Kunavyo vitendo ambavyo sasa hivi vinaendelea na vinafanyika kwa watoto, kwa vijana, ambavyo kimsingi tunasema kwa lugha ambayo ni rahisi sana ni violence kwao. Ni vitendo ambavyo kimsingi vinafanywa kwa watoto wa kiume, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeona tusimame na kuendelea kuzungumza na kuielimisha jamii. Na mimi kwa sababu ndiye mwenyekiti mwenye dhamana Umoja wa Vijana, na ninao kila wajibu wa kuendelea kuwahusia, kuwakumbusha na kusema ili jamii iendelee kuona kwamba hili jambo ni vita na lazima tuendelee kulipiga vita, kwa sababu lipo kinyume na utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, maadili yetu, miiko yetu. Nyie ni vijana ambao umri ni sawa kabisa, na kuambia lazima tufunguke, tuambie. Kunavyo vitendo vya ulawiti vinaendelea kwa watoto wa kiume, kwa vijana. Mkiona vitendo kama hivyo ndani ya jamii au anafanyiwa kijana mwenzio, tunaomba sana mfikishe katika uongozi husika. Tafuta kiongozi ambaye unaona yupo karibu yako, mwambie kwamba katika naona kuna mambo fulani fulani yanafanyika, hasa kwenu nyinyi vijana ambao mpo mashuleni. Kuna ulawiti, lakini kuna ubakaji kwa watoto wa kike. Kuna mibaba mizima inaingilia vitoto vidogo, lakini kuna watu wazima ambao wamekosa adabu, hawaogopi, hawana hofu ya Mungu. Unaweza ukajikuta anaingilia katoto kadogo, anafanya ubakaji, lakini kwetu sisi vijana ulawiti. Hivyo vitendo ni kinyume na maadili yetu, miiko, mila, desturi, na ni vitendo ambavyo ni viovu, vinazidi kuongezeka. Kama Chama cha Mapinduzi na kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kwa sababu ndio wahanga wakuu, lazima tuseme epukaneni na mambo hayo. Ukiona mtu hata anakugusagusa tu, kuwa mkali sana, nafikisha taarifa sehemu yoyote ile. Na ukiona kama kuna mhanga ndani ya jamii yetu au kuna mtu anaendeleza vitendo hivyo, kazungumze katika uongozi na tutalishughulikia. Hata wasiliana na kiongozi, hata kama ni mwenyekiti mimi wa vijana, nipigie simu. Lazima tupige vita. Kwenye mitandao yamekuwa ni mambo ambayo ni kama ya kawaida. Bahati nzuri zaidi tumekuwa na vijana ndani ya nchi hii ambao wamekuwa na akili tofauti kidogo. Kwa lugha rahisi wanasema tumekuwa na vijana wa ovyo. Mambo ya ovyo yanavyotokea wanayaweka katika mitandao na yanakuwa ni mambo ya kushabikia. Tunazo simu kubwa, tukiona mambo kama hayo sio mambo ya kusambaza na kila sehemu. Sio mambo ya kuchekelea, sio mambo ya kufurahia, ni mambo ambayo lazima yatutie simanzi, ni mambo ambayo lazima tuyakemee, ni mambo ambayo lazima yatuhuzunishe. Ila kwenye hii nchi sasa hivi sisi vijana ndo tumekuwa mstari wa mbele. Mambo ya kuhuzunisha ndo mambo ambayo tunacheka, ndo mambo ambayo tunayafurahia. Hatujui kwamba tunatengeneza kesho ambayo ni mbaya zaidi. Nimeyazungumza haya kwenu, lakini pia ili tujifunze na twende tukawaelimishe wenzetu kule. Lazima tubadilike, hii mitandao tuitumie vizuri. Mambo ya ovyo tusiyape kipaumbele, tusiyafurahie na tusiyachekelee kwamba umeona, umeona. Tunaelekea kubaya. Hilo ni jukumu letu sisi kama vijana kuhakikisha haya mambo yanaisha, kwa sababu tunayoyashabikia ni sisi. Kunao watu ambao wamepotoka, kunao watu ambao maadili yao yamekengeuka, ni miongoni mwetu vijana. Tukisimama kwa pamoja na kwa wingi wetu tukasema kwamba haya mambo hatuyataki, mitandao tuitumieni vizuri. Tusishabikie mambo ambayo hayana tija, hayana maadili kwetu, na tukatumiana mambo ambayo yana fedheha, yapo kinyume na miiko na mila zetu. Hapana, mitandao hatupaswi kuitumia hivyo.